Ninajua watu tuna kiu ya kutaka kujifunza neno la Mungu. Basi tunaopenda kujifunza, ujumbe wetu unasema kuendea ulimwengu wa roho. Kuendea ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Kuendea ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Kabla sijaendelea na ujumbe huu, niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mtakatifu kwa saa hii na nyakati hizi. Ulianza kusema na Musa, ukasema na Ibrahimu, ukasema na wana wa Israeli kupitia watumishi wako. Tazama saa hii Bwana, nimesimama nikiwa mdogo kabisa, sistahili, lakini umenichagua. Mungu, nitumie kama upendavyo. Mawazo yangu, akili zangu zipotee sasa, utukufu wako uongezeke. Useme na kanisa lako, useme na watu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuendea ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Tunapozungumza ulimwengu wa roho, ibada ya asubuhi tumejaribu kuona kwamba namna ya kushindana kwetu sisi, na mtumishi wa Mungu alijaribu kueleza uhalisia wa vita vya kiroho, na akajaribu kuonyesha ya kwamba watu tuliookoka ni namna gani tunaweza kushindana na adui na mashambulizi gani adui anaweza akayaachia ndani ya maisha ya mtu na yakamfanya hata asifike kule ambako Mungu anataka. Lakini sahihi tujifunze habari ya kuendea ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una kanuni, ulimwengu wa roho una discipline. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, ukajikuta tayari umeshindwa kuuelewa ulimwengu wa roho, ukajikuta tayari unaishia njiani, kwa sababu ulimwengu wa roho una vitu vya thamani sana. Ulimwengu wa roho umebeba maisha yako, na ndio maana kabla ya ulimwengu kuumbwa, kabla ya mwanadamu kuumbwa, ulianza kuumbwa kwanza ulimwengu, vikaumbwa vitu vya thamani, vikaumbwa, ndipo akaumbwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha mwisho katika uumbaji wa Mungu. Vitu vyote viliumbwa, vitu vyote vya thamani, bahari, vitu vingi viliumbwa, lakini mwanadamu alikuja akamaliza ile kazi ya Mungu ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tujifunze ya kwamba ni namna gani tunavyoweza kuendea ulimwengu wa roho. Ukiwa umeokoka, ni kwa nini umeokoka? Ni kwa nini unaishi maisha ya utauwa? Kuna siri gani? Kuna siri gani hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla jambo halijafanyika katika maisha ya kimwili, linaanza katika ulimwengu wa roho. Kabla jambo halijazilika katika ulimwengu wa nyama, linaanza katika ulimwengu nini? Wa roho. Sasa ukiwa mtumishi wa Mungu, ni lazima uelewe ya kwamba ni namna gani ninavyoweza kuuendea ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna watumishi wengi walijaribu kuingia katika roho wakajikuta wanakufa bila kujua kwamba wamekufa. Waliingia katika utumishi wakashindwa kujua anga linasema nini la mahali hapo, wakajikuta wanakufa. Kuna kipindi Yesu akasema huwezi kwenda kwa nyumba ya mtu usipomfunga kwanza yule mtu, mlinzi wa pale nyumba, usipokuwa na nguvu wewe ya kutawala kwanza, hauwezi kutawala sehemu hiyo. Vivyo hivyo hata katika maisha ya Kikristo hauwezi ukaanza kumtumikia Mungu ambaye bado hujamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika Yohana sura ya 4 ile mstari wa kuanzia mstari wa 18 mpaka 24 inamueleza jinsi Yesu alivyokutana na yule mwanamke Msamaria. Anamwambia ya kwamba, unaweza kusoma mtumishi wa Mungu, najua hicho ni kitabu ambacho watu wengi tunafahamu.
Ya kwamba Yesu wakati amekutana na yule mwanamke Msamaria akimwomba maji, yule mwanamke kwa sababu hakujua anayeongea naye, hakujua anayeongea naye ni nani, akajikuta anabisha, akasema, tangu lini sisi Wayahudi na Wasamaria tukapatana? Kwa sababu nini? Hakujua anayeongea naye ni zaidi ya Msamaria, hakujua anayeongea naye ni zaidi ya maji anayomwomba. Lakini Yesu akiwa amemfumba akamwambia, laiti ungalijua unayeongea naye, ungalimuomba maji na kiu usipate tena. Yule mwanamke hakuelewa anachozungumza ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa najua kuna mtu bado hajanielewa. Naomba nielewe, Mungu akusaidie sana. Tunapozungumza kuendea ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa kimwili. Kabla jambo halijafanyika katika roho, linaanza kuopaletiwa katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu roho ndio Mungu mwenyewe. Yesu akamwambia mwanamke, Mungu ni roho, nao waabuduo Mungu imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini anamwambia vile? Kwa sababu walikuwa na ile hali ya mazoea. Walizoea kumwabudu Mungu katika mlima, walizoea kumwabudu katika kawaida na sheria, lakini anakuja mfalme wa zaidi ya sheria, mkuu kuliko Musa. Alipokuja anaanza kumweka huru yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Anamweka huru kwa sababu gani? Ufahamu wake ulikuwa umebezi katika mambo ya mwili, na ndio maana ukiwa katika mwili hauwezi kuelewa mambo yaliyo katika roho. Ukiwa katika mwili hauwezi ukaelewa vita unaopigana nayo. Yule mwanamke hakuelewa, lakini wakati anaendelea kuzungumza akasema huenda huyu ni nabii, kwa sababu Yesu alianza kuyaweka wazi maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiujua ulimwengu wa roho hautahangaika na changamoto unazopata. Yaani ukisha uelewa ulimwengu wa roho na ukajua ni namna gani niweze kuelewa ulimwengu, hautahangaika. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaelewa mambo yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hatua za kuwa na Roho Mtakatifu. Ziko hatua za kuwa na Roho Mtakatifu. Ziko hatua za kuendea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hatua za kuuendea ulimwengu wa roho. Hatua namba moja. Hatua namba moja ya kuendea ulimwengu wa roho. Kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu. Ni kumpokea Roho Mtakatifu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni kiunganishi baina ya mwanadamu pamoja na Mungu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu utatu, yaani ni combination inayounganisha uwepo wa Mungu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Roho Mtakatifu ni kiunganishi kinachomuunganisha mtu na Mungu wa mbinguni. Na ndio maana Yesu anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kinachomfanya mtu amwabudu Mungu katika roho na kweli ni nini? Anapokuwa connected, anapounganishwa na Mungu mwenyewe, kumwabudu kwake Mungu kunakuwa kwa maana sana. Lakini ukimwabudu Mungu katika mwili, hautaona vitu vya tofauti kwenye maisha yako, hautaona badiliko ndani ya maisha yako. Utaishi kama vile unapoteza muda kwa sababu hauoni nini faida. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi kuwa na furaha ya wokovu. Tunapopita kwenye changamoto, tunapomtazama Roho wa Kristo anatufariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu ndani ya kanisa. Kanisa likikosa Roho Mtakatifu linaingia kwenye siasa, linaingia kwenye utapeli, linaingia kwenye mambo ya anasa, linaingia kwenye mapato ya aibu. Lakini nakwambia ya kwamba mtake sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Biblia inasema katika Zaburi ya 104, mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Kwa nini? Kuna watu leo wanataka magari, wanataka pesa, wanataka majumba, wamemwacha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu sio kwamba wapati, wanapata, lakini wanapopata wanaingia kwenye mateso, kwa sababu hawana msaidizi atakayezitunza hizo mali. Wanajikuta wako connected na madhabahu nyingine. Lakini wewe mtake Mungu kwenye maisha yako, alafu hivyo vyote vitakufuata wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utauona wokovu ni mchungu, utaona wokovu hauna faida, utaona wokovu hauelewi, utahisi wachungaji wote ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu huna Roho wa Kristo. Lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yako anakufariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu kanisa tunakwenda mbali. Tuko nyakati za mwisho, ni kweli. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa nguvu sana.
Amen.
Matendo ya Mitume inazungumza habari ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Matendo ile 1 mstari wa 8 nasema ya kwamba wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, kabla hajapaa anawaachia maagizo. Anawaambia kaeni humu. Kwa nini anawaambia kaeni humu? Ili hadi wapate ile nguvu itakayowafanya watoke. Mstari wa 8 anawaambia lakini mtapokea nguvu akisha waajilieni juu yenu Roho. Amen. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria na hata mwisho wa nchi, mtakuwa mashahidi wa Kristo. Kinachowaunganisha mwe mashahidi nini? Ni yule Roho wa Kristo. Hata vita unaopigana havitakuwa vigumu kama unaye Roho Mtakatifu. Vita ulionayo kama una nguvu hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Yesu aliwaachia wanafunzi ni nguvu. Hakuachia magari, hakuachia fedha, hakuachia dhahabu. Aliwaambia lakini mtapokea nguvu akisha waachilia huyo Roho wa Kristo ambaye alitabiriwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa lazima tumtake Roho Mtakatifu. Kanisa lazima tuitake ile nguvu, kwa sababu ukiwa na nguvu ya kanisa ndani ya kanisa, upendo utaongezeka ndani yao. Nguvu ya Kristo ikiwa ndani ya mtu mmoja, atapata nguvu ya kumwokoa mtu mwingine, atapata nguvu ya kumshuhudia mtu mwingine. Kwa nini wakina Petro walimkana Yesu? Kwa nini wanafunzi baada ya Yesu kukamatwa walikimbia? Ni kwa sababu walikuwa hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuuendea ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu nini wa mwili. Petro ambaye alisema hasha Bwana sitakukana. Amen. Hasha Bwana sita nini? Sitakukana. Tutakufa pamoja na wewe. Ndiye aliyekuwa namba moja kumwambia simjui. Kwa nini? Alikuwa katika nini? Mwili. Yesu aliutambua ulimwengu wa roho na akamwona Petro kwamba ndiyo miongoni mwa watu ambao watanikana, lakini kwa sababu Yesu alikuwa ni mkuu wa ulimwengu wa roho alitambua. Lakini Petro, kwa sababu mtu unapozungumza mambo ya roho alafu ukakutana na mtu wa mwili, hamtaelewana. Mtakachojenga ni chuki. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho kinawagombanisha wachungaji wengi. Ndicho ambacho kimeweka mtafaruku wa dini. Mara dini fulani usiende huku, mara mimi wa dini fulani, mara mimi wa dini fulani. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu imepotea ndani ya kanisa. Lakini yuko Mungu ambaye alisema ikishakuja hiyo nguvu ataweka umoja ndani yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho kimepelekea makanisa kupasuka, kimepelekea watu kushindwa kumwabudu nani? Mungu. Zimebaki siasa. Na Mungu atusaidie. Amen. Na Mungu atusaidie, kwa sababu lengo la Mungu kuleta kanisa ilikuwa ni kwa sababu tumwabudu Mungu na tujuane kwamba sisi ni kina nani, tumhubiri Yesu wa kweli, tutangaze ule ukuu. Lakini leo kwa sababu ya kupotea ile nguvu, kwa sababu kuna baadhi hata dini ambazo zimetoka dunia, zimekuja ulimwenguni, zimezaliwa, zimekanseli hata zile karama 9 za Roho Mtakatifu. Wengine hawaamini unabii, wengine hawaamini utume, wengine hawaamini kabisa kuhusu karama za Roho. Na ndio makanisa ambayo Yesu alisema acheni viongozi vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mafarisayo, wapo watu wa kiroho ni vipofu kwa sababu hawaelewi mambo yaliyo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewi katika nini? Katika roho. Mungu akupe neema ya kuelewa ulimwengu wa roho. Ukishaelewa ulimwengu wa roho, Bwana Mungu, utaanza kuiona dunia kwa hali ya tofauti. Utaanza kuona ulimwengu kwamba jinsi ambavyo kanisa limekangwa, limetafunwa, limebebwa na shetani, kwa sababu kuna watu ambao wamepoteza nguvu ya Mungu na kuanza kuingia kwenye njia ambazo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tulio na nguvu, acha Mungu akapeleke injili ya kweli duniani. Acha ile nguvu ya kanisa ikarejee ndani yetu. Acha watu wakajawe Roho Mtakatifu. Acha watu wakamwelewe Mungu wa kweli. Tusianze siasa wakati Yesu anakuja. Tusianze siasa wakati Yesu anatufahamu sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe wanangu. Kalifadhili kanisa la ushuhuda mmoja, siwezi kusema, ila Mungu ni shahidi. Nilikutana na mchungaji mmoja, yule mchungaji akaniambia kwamba mimi siamini kwenye dini yetu, hatuamini unabii, hatuamini si mitume, mtume ni askofu mkuu. Nikamwambia kafungulia Korintho, nikamwambia Paulo alisema hizi hapa kwamba takeni sana kuzijua zile karama zilizokuu ambazo ndio msaada wa kanisa. Aliponiambia nikamkanseli, nikasema hata huyu ni miongoni mwa watu viongozi ambao ni vipofu, hawaelewi wanakwenda wapi na wametoka wapi. Kwa sababu usipojua ulimwengu wa roho bado utakandamizwa shetani, bado utakuwa kama kanisa la Pergamo ambalo lilikuwa linamwabudu Mungu ni kweli, lakini madhabahu zao zipo kuzimu, wapo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Hayo aliyaona Yohana miaka mingi kupita. Mungu anamwonyesha ni makanisa saba. Angalia uko katika kanisa gani? Kanisa ambalo linatesa kanisa, kanisa ambalo linamwabisha Kristo ni kanisa la Pergamo. Kanisa ambalo limejifanya, limejisafisha kwa nje, ni wachungaji ambao ni waaskofu ambao wanajitahidi sana kufuata haki, lakini msingi wao upo kuzimu. Ukiwaona kwa nje utahisi Yesu ameshuka, lakini ukianza kuiona matunda yao unaona sasa ni mlango wa kuzimu. Hautawajua hao kama sio mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautawajua hao kama sio mtu nini wa rohoni. Ukiwa mtu wa mwilini utakuwa unasikia kelele tu, hey, fulani amesema hivi, kwa fulani kuna kitu, kwa fulani kuna nguvu. Uta ni Mkristo ambaye hata Mungu hakuelewi. Alisema siku za mwisho manabii wa uongo watajaa sana duniani. Hakusema tuwakatae, alisema jihadharini. Neno jihadhari liweke kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwapinge, ila jihadhari nao. Wapo ni kweli na mitume wa kweli wapo, wanaomwakilisha Kristo wapo. Cha msingi ni nini? Ni kuendelea kujihadhari nao. Hautawajua tu, kwa sababu amesema mtawatambua kwa matunda yao. Lakini kama sio mtu wa rohoni, utaona kila matunda ni mazuri. Amen. Kwa sababu hata Hawa alipokuwa katika bustani ya Edeni aliona matunda yote nini yako sawa, yako perfect. Kwa sababu alikuwa nini? Hajui sauti ya nani? Ya Mungu.
Kinachosababisha uvutwe na mafundisho mabovu ni kwa sababu gani? Kwa sababu haujui. Kila kitu kinakuja kwako, unaona amen. Kila kitu unarisivu, unapokea, unapokea. Kwa jina la Yesu Mungu utolewe kwenye mateso ya kupokea pokea. No. Sio kila kitu ni kupokea. Ukinapokuja kwenye moyo wako unakichuja kwanza. Alisema zijaribuni kila roho. Msijaribu, unaanza kuitest hii ni ya Mungu ama sio ya Mungu. Ukishafika hapo ukiona ni ya Mungu unapiga tiki unasema yes, itaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu utakifuata. Tujifunze kwa watu wa Beroya. Lile ni kanisa la kuigwa sana. Paulo mbali na utukufu aliokuwa nao, upako aliokuwa nao, na kuitikisa ardhi ya Rumi na kutikisa vitu vingi sana. Lakini alipofika pale walistop wakasema tutajua tu. Amen. Hawakuanza kuamini direct, walianza kujaribu. Hawakumpinga, ila walianza nini? Kumjaribu. Hawakuwa wepesi wa kuamini. Kizazi cha leo kimekosa ule msingi wa kujua ulimwengu wa roho, ndio maana kila kitu kinapokuja, kwa sababu wewe ni kipofu, utapokea hata madudu, utapokea hata mafundisho mabaya. Na Mungu atufungue macho ya rohoni tuweze kutambua yaliyo sirini, ili Kristo akae ndani yetu aweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie atutoe kwenye yale mateso. Kolosai 1 tunazungumza 13. Alituhamisha wapi? Alituhamisha kutoka kule. Sasa kinachokuonyesha kwamba ulihamishwa ni nini? Ulihamishwa katika ufalme wa giza, umeletwa nuruni. Lazima ujue kwamba hata adui unaopigana naye nani na dunia ipo katika wakati gani, nini kinatakiwa kwako, kipi ambacho unatakiwa ukifate. Kwa kufanya hivyo, utajikuta ni mtumishi ambaye hauchangamani na mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia si kanisa fulani limegombana, usiwe sehemu yoyote, mtumishi wa Mungu. Ni wakati wa kuanza kumlilia Mungu, kwa nini kanisa limefika hatua ya kupasuka kiasi hiki? Kwa sababu shetani haangalii mwanzo wako, anaangalia destination. Amen. Akitaka kuharibu vision yako, shetani analeta mvurugano. Akileta mvurugano atakupata tu, kwa sababu wapo watu ambao wamewekeza imani zao kwa watu, wanapoona mpasuko na wenyewe wanapasuka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tuelewe ulimwengu wa roho, tuelewe taifa linataka nini, Tanzania inataka nini, kanisa la kweli linataka nini, na kipi ambacho tumepungua. Lazima tuende mbele za Mungu tumwambie ya kwamba Mungu ulisema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta, ulisema utasikia. Na hilo ndio kanisa lenye nguvu.
Amen.
Hilo ndio kanisa ambalo linamjua Mungu. Umepata taarifa ngumu, usianze kuropoka. Simama, tulia kama mtu wa rohoni, alafu ichuje, mwambie Mungu na taarifa hii je, Mungu anayecancel. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Mungu tunayemfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua muhimu sana, kumpokea Roho Mtakatifu. Hujampokea Roho Mtakatifu, utamkana Yesu huku unampenda, utamkimbia Yesu huku unampenda. Mafundisho ni mengi sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 inazungumza hizo habari, habari ya kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako, hakuna upepo utakao kuzuia, hakuna upepo utakao kusukuma. Aliyefika anaweza kusoma
Matendo ya Mitume
32 mstari wa 8 wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe,
tubuni mkabatizwe,
kila mmoja kwa jina lake
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akiwa anahubiri Injili, wale watu wakashindwa kumwelewa, wanaanza kumuuliza, tufanyeje sasa? Anamwambia tubuni. Njia ya kuendea ulimwengu wa roho mwana wa Mungu ni rehema tu. Yaani mlango wa kuingia ulimwengu wa roho ni rehema tu. Ili uone mbingu zikifunguka, uwe ni mtu wa toba. Uwe ni mtu nini? Wa toba. Kwa sababu Roho Mtakatifu hashuki mahali pachafu. Unapojitakasa, Roho wa Kristo anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, unaanza kuona furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona furaha ya wokovu kama Roho haipo na wewe.
Utaona kuomba ni tabu, utaona kufunga ni kazi. Kwa nini? Hayupo anayekusaidia. Yesu alipotoka Yordani kubatizwa, amen, Biblia inasema hakwenda kuhubiri direct. Roho alimchukua akampeleka nyikani. Amen.
Amen.
Yule Roho ambaye anakuongoza kufanya hata biashara akiwa hayupo, utaona ugumu. Yesu amekaa mlimani siku ambaye anaomba. Kinachomsaidia nini? Ni Roho. Sasa wewe ambaye Mkristo ambaye unasema unajua sana Biblia, umesoma na masters sana, alafu huna Roho Mtakatifu. Yaani wewe utaonekana, tukufananisha na nani kwenye Biblia, utakuwa Simoni mchawi ambaye alikuwa ni mtu ambaye amekuja kanisani, ameingia, lakini bado hajajua ile nguvu iliyopo katika wokovu.
Amen.
Utateseka na vifungo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simoni mchawi alipoona nguvu ya Mungu akasema labda ninunuliwe kwa pesa. Utajikuta hata huduma unafanya, utatafuta tu waganga watakusaidia. Kwa sababu Yesu yupo na mashetani wapo, wanafanya kazi usiku na mchana, na wanamtafuta mtu mmoja ambaye hajielewi, wamfunge vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa ni mbishi sana ndani ya kanisa, utakuwa ni kikwazo sana ndani ya kanisa, utakuwa ni mleta mambo makubwa, unavuruga vitu, mipango unavuruga. Kwa nini? Alafu unajua uko perfect. No, ni roho ya adui hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na roho wa Mungu, utaanza kuona hata wachungaji ni watu wabaya. Utaona kila mahubiri ni mabaya. Utaanza kuona kila hata kinachohubiriwa hukielewi. Kwa nini? Kwa sababu hayupo anayekusaidia kukuongoza kwamba hiki ni cha kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu yeye huwapinga wenye kiburi siku zote.
Amen.
Yaani muombe Mungu. Kuna mtumishi mmoja akasema hivi kwamba ni rahisi sana mtu mwenye dhambi kusamehewa, lakini sio mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi Mungu hawi pamoja naye. Yupo lazi na mtu anayezini, yupo lazi kumsamehe mtu ambaye ni gaidi kama Sauli, lakini sio mtu mwenye kiburi. Kiburi ni roho mbaya sana. Kilichomfanya shetani asipate nafasi ya kutubu ni nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu atusaidie. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa unyenyekevu.
Amen.
Na huyo ndio Mungu tunayemjua. Akasema katika Isaya ya kwamba anamtazama mtu gani?
Yes.
Mnyonge ambaye akisikia neno lake anatetemeka. Moyo huo umeondolewa. Mungu akarejesha moyo wako huo sasa.
Amen.
Mungu akaurejeshe ule moyo wa nyama ndani yako.
Amen.
Moyo utakaompendeza Mungu pamoja na ulimwengu.
Amen.
Moyo ambao utakuwa na challenge. Kwa sababu moyo wa challenge unafanya mchungaji kusema hiki, anatokea mtu anapinga. Roho ya Kora imetembea sana ndani ya kanisa na kupelekea leo madini mengi yamefunguliwa. Kwa nini? Ya uasi. Mtu tu ameinuka kwamba anajua kuhubiri, anapasuka. Anapasuka na baadhi ya watu. Hata shetani alipasuka na Selusi kule mbinguni. Mungu atusaidie.
Amen.
Hautajua hayo kama sio mtu wa rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautajua hayo kama sio nini? Mtu wa rohoni. Kama wewe una nguvu ya Mungu, unapoona kuna mdhaifu, muinue huyo mdhaifu, muende pamoja naye. Na hiyo ndio Biblia ambayo unaijua. Lakini unapozungumza kwamba una nguvu alafu unakimbia sehemu unasema una nguvu, wewe ni mpagani kama wapagani wengine.
Amen.
Yaani huo ni upagani. Kora alipishana na Musa, akajua kwamba yeye anajua sana, akapasuka. Mwana wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Usiishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Usiishi kwa kufuata kwa sababu watu fulani wamefanya. Usiishi kwa kumwangalia umaarufu wa mtu fulani. Watu wakamfuata Kora. Kilichotokea, Musa akaomba magumu sana. Akasema, ikiwa Mungu hajaniita, adhabu ikiwa ndogo, basi sipo tayari kwenda na Mungu huyu. Kilichomkuta ni kitu kibaya sana, ardhi ilipasuka ikameza. Na kuna watu wanaishi wako jehanamu wakiwa wako duniani kwa sababu ya uasi. Kwa sababu ya uasi juu ya viongozi wao. Anajisikia kwa sababu ni perfect, anaenda kufungua kanisa. Alafu anahisi Mungu. Yaani Mungu labda anahisi kwamba ni Mungu fulani ambaye anamtaka yeye peke yake. Ukawa una nguvu, ionyeshe ile nguvu tujue kwamba kweli una nguvu.
Amen.
Unayekimbia na wewe ni dhaifu kama dhaifu wengine. Unataka uonekane kwamba wewe ni perfect. Huyo sio Mungu tunayemjua. Ikiwa wewe una nguvu, mpate yule ambaye sio hana nguvu, umkemee, umuonye ili muendelee nani sawa. Lakini unapomkimbia na kuanza kusema mimi nina haki na kuona watu wengine wanakufa, alafu wewe una moyo wa Kristo kweli? Laiti Mungu amekuja akatuona tunakufa hapa akasema haifai, asingetuokoa basi msingekuwa wokovu. Na ndio unaposema Ukristo maana yake ni pamoja, ni umoja. Yesu akiwa anaomba maombi katika Yohana 17 anatuombea hao wawe na umoja. Sasa umoja wa kanisa umepasuka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atakayeleta umoja ndani ya kanisa.
Amen.
Tunamhitaji Roho wa Kristo ambaye ataleta roho ya umoja ndani ya kanisa.
Amen.
Ulimwengu wa roho ni halisi sana. Ulimwengu wa roho ni halisi sana. Niko hapa, acha nipeleke huu ujumbe ndani ya taifa la Tanzania.
Amen.
Kuna kipindi nilikuwa kwenye maombi, Mungu akasema nami ya kwamba uongozi wa taifa upo kwenye nyakati mbaya sana, kwa sababu Mungu analipenda taifa la Tanzania. Mungu anawapenda sana viongozi wa Tanzania, anawapenda maaskofu, lakini kwa mpasuko huu hapana. Tunapaswa kurudi kwa Mungu, tunapaswa kutubu, tunapaswa kutubu. Ziko nchi ambazo hazina amani, ziko nchi ambazo hazimjui Mungu, zinatamani hii neema lakini hazijapata. Na Mungu atukumbuke Tanzania, na Mungu atukumbuke wana wa Mungu, maaskofu Mungu wakumbuke, warudi kwenye mpango wa Mungu, warudi kwenye uwepo wa Mungu, warudi kwenye njia ya ukweli wa Kristo. Kama mbinguni kutakuwa na dini, basi huyu Mungu hatumjui. Yaani kama mbinguni kutakuwa na madini kule mbinguni, kwamba mimi ni mtu fulani, mimi si mkanisa fulani, ile mbingu wataingia wachache sana. Lakini kama ile mbingu ni ya watakatifu wanaomtumikia Mungu duniani, na Mungu atusaidie. Hautaelewa mwana wa Mungu kama utakuwa na unavutwa na upepo. Unapoona wimbi limetokea, uwe makini mwana wa Mungu, kurudi kwa Bwana na kumlilia Mungu na kumuuliza Mungu, hii ni nini? Je, ni sauti yako ama kuzimu? Kwa sababu kuzimu inapiga kampeni sana, sio kanisani, sio manyumbani, sio kwa watumishi, sio kwa washirika. Mpasuko ni mkubwa sana, na Mungu atusaidie. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Bila Roho Mtakatifu kanisa tunakwenda mbali. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Aliyefika anaweza akasoma
Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 tasoma katika jina la Yesu.
mstari wa 20. Ndio.
Bali ninyi wapenzi,
Bali ninyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu. Yuda ni kitabu ambacho ni kidogo kuliko vitabu vyote, na ni kitabu ambacho kimejaribu kueleza habari ya Yesu Kristo, na Agano la Kale limechambuliwa sana na imeeleza kuhusu manabii wa uongo, na hapo anajaribu kuambia watu ambao wako katika roho wajitahidi sana kujijenga katika nini?
Imani.
Imani. Nimetangulia kusema mwanzo kwamba imani za uongo zipo na imani za kweli zipo. Kinachokufanya umuone Mungu ni nini? Jijenge katika ule imani na kuomba katika roho. Bila kuwa hapo tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atusaidie kanisa kuomba katika roho, kumuelewa Roho Mtakatifu anasema nini kwenye maisha yako, kuelewa Roho Mtakatifu anataka nini ufanye. Ulimwengu wa roho una siri kubwa sana. Ulimwengu wa roho una siri kubwa sana. Ukiwa mtu wa rohoni, Mungu atakujulisha vitu vingi sana. Atakujulisha juu ya utumishi wako, atakuonyesha hatima yako, kwa sababu nini? Upo katika roho. Kuna kipindi Mungu, sio Yesu, Mungu aliwahi kumuonya mtu ya kwamba hutakufa hadi Yesu amezaliwa. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kuna kipindi Roho Mtakatifu anamuonya mtu wakati bado hata Roho Mtakatifu hajadhihirika. Madamu alikuwa anamcha Bwana, Roho Mungu akamjulisha ya kwamba hutakufa hata atakapozaliwa mwana wa nini? Wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo alikuwa ni Simeoni. Alionywa muda sana, hata Hadi atakapomwona nani? Kristo. Kumbe hata wewe ukitembea katika roho, kuna vitu havitakufa kwenye maisha yako. Huduma yako haitakufa kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Kabla jambo lijatokea, Roho Mtakatifu atakujulisha. Roho Mtakatifu atakuonyesha kwamba hapo umefika sehemu fulani, utaishi miaka hii, utakufa kwa sababu ya kitu fulani. Na hicho ndio tunapofahamu wa Kristo. Lakini Mkristo ambaye huna Roho Mtakatifu utakufa tu. Shetani atakumega, atakuua, atakuchinja, utanyongwa, utakufa. Yohana inasema 10:10, mwizi haji hata kuvunja. Siku zote kama una Roho Mtakatifu, shetani anakubomoa mlango. Akishabomoa mlango anakufanya anachotaka hicho, hata kama unasema kwa lugha. Kama una Roho Mtakatifu umekwisha. Kwa Mungu atusaidie wana Mungu, tumtake Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuonyesha hata hatima watoto wako. Mtoto anayezaliwa unamfahamu ni nani? Na hiyo ndio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu, yaani mtu ni mjamzito alafu haelewi kinachozaliwa ni nani. Neema, sio Mungu ninayemfahamu. Lazima Mungu aseme na wewe. Amen. Lazima Mungu akujulishe ya kwamba aliye tumboni ni mtu fulani, ni Ibrahimu ama Isaka. Asizaliwe tu mtu alafu usijue ni nani anayezaliwa. Unaambiwa daktari ni mtoto gani, wewe mwenyewe hujui. Wamebadilisha hujui. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba kuenea ulimwengu wa roho ni halisi kuliko unavyofikiri. Nilipokuwa kwenye huduma sehemu fulani, mimi ni umri mdogo sana, ni kijana mdogo sana. Mungu amenisaidia. Tulikuwa tunaenda sehemu, tulikuwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Tukutana na mama mmoja alikuwa na changamoto. Miezi aliyokaa ya kujifungua 12, manake bado hajajifungua, yaani muda umepitiliza. Tulienda tukawashuhudia mara ya kwanza, wakadharau neno la Mungu. Lakini wakati tunazungumza aliona aibu sana, ni tukawa tumeondoka. Baadaye tulikuwa tumekaa pale tumeshamaliza kushuhudia, akaja yule mama akasema, jana naomba mtumishi waniombee. Nikasema kwani kuna nini? Hamna, tumeamua tuseme tu ule ukweli. Huyu hapa ndugu yetu alikuwa ni mama, akaniambia huyu mtoto wangu, yaani muda umepitiliza kujifungua kabisa. Na hatuelewi tufanye nini. Nikasema kwa sababu umetambua kile ambacho tulileta na kwa sababu tulitangaza kwamba atakayeamini Mungu atamwokoa, nikasema tu kwa mamlaka kwamba wiki ijayo Jumapili ataenda kujifungua mtoto wa kiume. Yule mama aliniangalia, yaani mazingira aliyoniona hakuamini na anachozungumza. Lakini nikamwambia unajua hujaamini, lakini amini tu, hata kwa kupapasa, amini tu hiyo imani. Yule mama haikupita wiki, hata wiki kabla haijafika akajifungua mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanateseka katika maisha yao ya kiroho. Usipojua ulimwengu wa roho utateseka na hii hali unamtumikia Mungu kwa sababu haumjui Mungu na uwezo wake. Yesu akaenda mbali akasema katika Mathayo ile 22:29, mwapotea kwa sababu hamjafahamu maandiko wala uwezo wa Mungu. Kabla mtoto hajajifungua, jitahidi kujua anayezaliwa ni nani. Asizaliwe tu mtu ambaye humfahamu. Kama ni Musa yuko tumboni na ajulikane, na huyu ndiye Mungu ninayemjua. Kama ni Sara na ajulikane, kwa sababu usipojua utazaa mtoto afu utabadilishiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujaelewa? Ukisoma katika Wafalme utakuta Suleiman. Wakati Suleiman ameingia kwenye utumishi, alikutana na zanga moja limetokea. Mama mmoja alizaa, mwingine akazaa. Nazungumzia swala la roho, sizungumzii kimwili. Amen. Nataka nikuonyeshe jinsi nguvu za giza zinafanya kazi. Unaweza ukaibiwa hata kama unamwamini Kristo. Wakati umejifungua wale watu, mmoja akamlalia mtoto akafa. Hasa kwa sababu na usingizi akambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Usipomjua mtoto wako utabadilishiwa kizazi ambacho sio cha kwako, kwa sababu hauelewi kinachoendelea juu ya tumbo lako. Lakini Mungu aliye mbinguni, ukishampokea Roho Mtakatifu, atakujulisha hata destination ya familia yako, ya kwamba utazaa kina nani na watakuwa kina nani. Kwani kina Majusi walikuwa wanafanya nini? Kina Majusi waliisoma nyota. Walisoma nini? Walisoma nyota. Wapo katika roho hao watu ni wanajimu, hata leo wapo kina Majusi. Wanafanya kazi sana, wanatenda kazi sana.
Wewe tu hapa uone ya kwamba tunapoenda kuishi, uishi ukiwa unajiamini na unamjua Mungu unayemwabudu ni nani. Amen. Wakaitafuta ile nyota, lakini walichokutana nacho wakasalenda, wakasema huyu ni mfalme bwana, nyota yake hatuwezi kuiba. Walipofika, Biblia inasema hivi, wakatoa na vitu vya thamani walivyokuja navyo. Kilicho kitakatifu hakitaibiwa. Kilicho cha Mungu hakitaibiwa, lakini hakitaibiwa kwa sababu gani? Kama wewe uliye nacho unakitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama utambui utaibiwa. Hawa alishindwa kutambua mamlaka aliyopewa, akaibiwa. Nazungumzia swala la ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una siri sana. Ulimwengu wa roho una siri sana. Unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako, na unamtumikia Mungu vizuri, na unamwabudu Mungu vizuri, lakini umefungwa. Umefungwa maisha yako. Usiku amani hauna, unaweweseka usiku. Hauwezi kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yako. Yaani Mungu ameshindwa kujifunua kwako. Hapana. Hayo sio maisha ya watu waliomjua Kristo. Lazima tufunguliwe tumuone Mungu akitenda miujiza kwenye maisha yetu. Na ndio tafsiri ya Kalvari. Ukisoma tena usiingie tu kanisani, angalia tu watu jinsi ilivyoanzishwa Kalvari. Haikuanzishwa kwa misingi ya dini, ilianzishwa kwa misingi ya uamsho. Baada ya kuonekana kanisa limepoteza direction, limecancel vitu vya zamani, oh, watumishi wa Mungu wakainuka kina Lioba na Maboya, wakaleta uamsho Mbeya kule, wakaanza kuleta salvation kwa watu, wakaleta revelation, na revelation hiyo ipo hata kwako leo, ukiamini ya kwamba Roho uliye naye ana nguvu. Lazima tujue Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Tusiabudu tu Mungu ambaye hatumjui, tuuendee ulimwengu wa roho kwa nidhamu. Nimesema ulimwengu wa roho unatembelewa kwa rehema, amen. Kwa toba, usiendeende, unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza nini? Ukafa. Kuna vitu vya watu viliharibiwa kwa sababu walikosa nidhamu kwa Mungu. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya ufalme na mamlaka. Na kama ni mfalme na mamlaka, lazima ujue kutawala anga la mahali unapoishi, la maisha yako. Ukishajua kutawala anga, hata vita inapokuja kimwili haitakusumbua. Kwa nini? Unafahamu. Amen. Mungu amesema hataleta jambo bila kumjulisha mtumishi wake. Ni kweli Mungu anaweza kukuficha, lakini atakujulisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu atusaidie tuweze kuelewa ulimwengu wa roho. Tukishaelewa ulimwengu wa roho, kila kitu kinapatikana kwa Mungu. Utajiri upo kwa Mungu, kwa sababu utaomba ukiwa unajua ninafanya nini. Amen. Alisema nitakupa hazina zilizo gizani. Kama uko mwilini utaziona za gizani? Uzioni. Mali unazotafuta zipo gizani, zimefukiwa na shetani. Wataomba zikomboe kule ziliko ili ziwe za kwako. Haujui ulimwengu wa roho, utaendelea kumpapasa shetani tu. Kumpapasa shetani tu. Utamwacha Yesu kuna mpenda. Kwa nini? Hauelewi. Lakini Mungu atusaidie, atufungue tuweze kumjua Mungu wa kweli. Tusimame wana wa Mungu. Tusimame kanisa la Mungu. Naona muda wangu umeisha. Somo hili ni refu halijaisha, lakini Mungu na imani Mungu ametuhudumia. Tukamwombe Mungu Roho Mtakatifu akatuhudumie saa hii. Tamani Roho Mtakatifu akuhudumie nyakati hizi. Tamani Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Tamani Roho Mtakatifu akuhudumie. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia mimi nishampokea Roho Mtakatifu. Nikamwonea huruma sana. Akaniambia kwamba alishajaa Roho Mtakatifu hawezi kujaa tena Roho Mtakatifu. Nikamwonea huruma sana. Nikamwambia laiti ungelijua ufalme unaopigana nao. Watoto kwa mkubwa, watoto wa bibi mdogo wanamwabudu Mungu mara 5 per days. Alafu nataka wafanyie upinduzi. Unaambiwa mpokee Roho Mtakatifu, unasema nilishampokea. Ulishakufa wewe. Kuna Wakristo wamekufa na wanajitambua. Yaani anakufa huku anaona anakufa. Ile shauku imepotea. Ile hofu ya Mungu imepotea. Mungu atusaidie kanisa. Turudi kwenye mpango wa Mungu. Turudi kwenye Matendo 1 mstari wa 8. Hatutatoka nje bila kupata nguvu. Hatutapata ile nguvu bila elimu.
Tumfuata Mungu hatuwezi. Tutajikuta ni watumishi wa kawaida, tutajikuta ni watumishi wa mazoea, hatutaleta revelation yoyote ile. Utakutana na watu ambao hawajiwezi, wanahitaji msaada wa kiroho, kwa sababu huna nguvu, utajikuta nao umedumbukia kwenye shimo. Itafute nguvu kwanza. Alisema bila nguvu hamtaenda kuhubiri Injili. Utamkataa Yesu huku unampenda, utamkataa Yesu huku unampenda mwana wa Mungu. Toka mwimbaji aimbe nyimbo ya kuabudu ya kuhusu Roho Mtakatifu, alafu tukauone mkono wa Bwana sahihi. Ewe ya kutafakari juu ya huyu Roho Mtakatifu, hebu utafakari ulimwengu wa roho.
Hapa, karibu Roho, mahali hapa,
Roho sekele bosaka na bosaka na bosiki
karibu Roho, mahali hapa,
sikala bosiki ori bosiki bosaka.